Yes, H Baba alituahidi hiki kupitia moja kati ya interview ambazo Mwanza Digital iliwahi kumake naye. Aliwahi kutuambia kwamba kuna vipaji ambavyo anataka kuvinyanyua kwa mkoa wa Mwanza na vitu vingine kama hivyo. Lakini by that time mazingira ambayo tulimkuta H Baba yalikuwa ni mazingira fulani ambayo yalitupa mshangao fulani, kwa sababu H Baba hajazoeleka kwenye mazingira kama yale. Na tulipomuuliza hili swali kwamba inakuwaje mazingira kama yale pia tunakutana na msanii mkubwa sana Tanzania anaitwa H Baba, unajua nini ambacho alikijibu?
Huku bana, huku ni maeneo ambayo kuna vipaji vipya vimeibuka vinafanya kazi nzuri sana, alafu ni vijana wadogo, kwa sababu unajua sasa hivi Mwanza yetu tumeamua kuja kivingine, hata kufanana na watu wanavyofikiria. Unajua ubunifu ni kitu kizuri. Watu wamezoea kwamba msanii anayetakiwa kutolewa ni mkubwa, kwa sababu kaisha haso sana studio karibia 30 au 20, ndio wewe ndio umsaidie. Mimi nimekuja na issue nyingine kabisa tofauti. Wataelewa maana yangu halisi ya kwamba msanii unapokuwa mkubwa kuamua kuwasaidia wasanii wadogo, maana yake wadogo utawaona na utaelewa udogo una maana gani kwenye kipaji halisi. Kwa nimekuja huku mwenyewe, nimewasha gari, nimekuja mwenyewe. Tunaleta new generation kwa katika kizazi kipya cha Mwanza ili wengine waige, sababu wao wana style mpya ya kwao imezoeleka. Mimi nimekuja na brand new style kabisa ambayo mtu yote lazima ajipange kwanza, na ni vipaji halisi. Ni muda wa kusupport vijana na wadogo zetu kutoka Mwanza. Hatusapoti watu ambao wanajifanya wanaongea sana, maneno mengi, vitendo hakuna. Vipaji halisi ndio vinasapotiwa kwa sasa. H Baba kwa Mageke ni Sato Entertainment.
Yes, mimi leo nataka uvione hivyo vipaji alivyovisema msanii H Baba. Are you guys ready? Twenzetu. Haikutuchukua muda sana kutoka headquarters za Mwanza Digital kuingia mtaa ambao tuliambiwa vipaji hivi vinapatikana. Yes, hapa tumefika mtaa fulani hivi unaitwa Mkanyenye ambao upo mjini kati kabisa ndani ya jiji la Miamba, Rock City, Mwanza, Tanzania. Na safari ya kuvitafuta vipaji hivi ilianza rasmi kuanzia kituo hiki ambacho sisi tulifika ambacho kinaitwa Mkanyenye.
Mambo yanaenda?
Poa poa.
Wewe unapiga issue gani kipande hiki?
Mimi fundi pikipiki hapa hivi.
Au sio? Mzee wa kunyosha.
Ya, kunyosha.
Bwana, mimi naulizia washikaji fulani hivi ambao wanafanya fanya hip hop, wanachana, wanafanyia, wanaitwa Hypromusic. Unawafahamu?
Nawafahamu vizuri.
Wanapatikana wapi maeneo haya? Maana yake nimeambiwa wako maeneo haya.
Haya maeneo kwa kweli siyafahamu. Kuna jamaa mmoja anaitwa Mudi pale.
Wapi?
Kwa jina jingine anaitwa Diwani. Kwa mtaa wa hapa tunamfahamu Diwani.
Fresh kabisa.
Good kabisa.
Harakati.
Tunashukuru Mungu.
Bwana, kuna washikaji na watafuta hapa, nimeelekezwa hapa, wewe ndio unaweza kuwa unawafahamu vizuri.
Karibu sana.
Tumesikia kuna video imeachiwa ambayo inaitwa Usifosi, vitu kama hivyo, umeona eh?
Ndio. Usifosi tufanane.
Hasa tumeelekezwa hii mitaa, washikaji wako na misho wanafanya pia kwenye hizi harakati. Sasa tumetokea kipande hiki tukaona tupite tuulize, tumemuuliza mwamba hapa, amesema kama haelewi chimbo wanapatikana wapi, lakini wewe ametuambia unaweza ukatuelekeza pia.
Vijana wapo na vijana wetu nafanya kazi nzuri, wanatoa nyimbo nzuri, basi wanajitahidi sana. Na nyimbo yao hiyo mpya inaitwa Usifosi. Iko vizuri sana.
Mna support lakini
Vijana wako vizuri sana. Hypromusic na support vizuri sana.
Hili ni moja kati ya vibe tu la wadau wa kitaa hiki ambako sisi tunapita kuuliza maskani ya hawa jamaa ambao tunawatafuta sasa hivi. But kuna msemo unasema mcheza kwao hutuzwa. Sasa huu msemo sijui kama unaishi kwenye mioyo ya hawa wadau wa muziki ambao sisi tunapita pita kuuliza kuhusiana na maskani ya hawa jamaa ambao tunawatafuta sasa hivi.
mara yako ya kwanza kuisikiliza ile kazi ambao wao wameachia, manake tumeona kichupa kikali, tumeona video imekuwa tamu sana, lakini audio pia na mixing zimekuwa kali. Unaizungumziaje?
Nyimbo bana ni nzuri sana na audio iko vizuri sana. Shida kubwa inakuja kwenye mkoa wetu, ndio promo inakuwa iko down sana, iko chini sana. Lakini kama support itakavyokuwa kubwa kwa vijana wetu, basi watafanya kazi nzuri na kazi zitaonekana.
Lakini Mwanza tuko na media nyingi sana, tuko na radios, tuko na TV, tuko na platform kibao ambazo zinaweza zikasupport muziki. Mbona unasema tatizo mkoa? Kuna nini hapo?
Radio ziko nyingi sana na wasanii wako wengi sana na watangazaji wako wengi sana kama nyie hapa, lakini yani usaidizi unakuwa mchache sana kwa vijana wetu. Vijana wetu wajitahidi sana, lakini support ndio inakuwa ndogo sana kwa vijana. Na vijana wangu wako mbele hapa, wako opposite na msikiti huu hapo wa Ijumaa wa Abdul Abedi, wako kuna duka moja hivi inatoa vitu vikali sana.
Katika maduka sijui ni ngoja tuone kama tunaweza tukawapata washikaji. Bro, mambo vipi?
Eh bwana poa, mambo ni aje?
Uko vizuri?
Eh bwana mimi niko poa.
Harakati.
Eh bwana fresh.
Kuna washikaji fulani hivi na watafuta wanaitwa Hypromusic.
Wanapatikana sana mitaa hii.
Unawafahamu kweli au basi tu umeamua kuniungia mafaili?
Hapana, nawajua.
Unaifahamu ngoma yao inaitwaje?
Ah, ngoma inaitwa Sifosi. Msanii aliyeimba verse ya kwanza anaitwa Bato MC. Wa pili piga chorus hapo anaitwa Meadani.
Ah, basi utakuwa unawafahamu. Hebu nipeleke kwenye hilo duka alafu tupige nao story mbili tatu.
E bwana, huu ndio uzuri wa watu wa Rock City Mwanza Tanzania, kwa ukarimu tu kiukweli, hapa ndo nyumbani, ama unaweza kusema umefika. Hatimaye tumewapata hawa jamaa. Jamaa wana biashara zao kama unavyocheki ligoli namna ambavyo linapendeza. Sasa hawa jamaa humu ndani ni kama hawajakamilika hivi, kuna watu kadhaa kama wawili hivi hawajaonekana kwenye hili eneo ambalo sisi tumewafumania hawa wengine wakiwa kwenye harakati zao, lakini naona kama kuna mmoja anamcheki hivi kwenye phone, halafu tujue yuko wapi. Inawezekana kama sio mbali tunaweza tukatimba, alafu michongo mingine ikaendelea. Jamaa amepatikana na naambiwa kwamba yuko mitaa fulani hivi ambako yeye huwa ni mitaa yake ya kuchill weekend kama hizi, alafu anakuwa anafanya mambo yake, umeona. Kwa hiyo Wanyamwezi tunadondoka pande hizo, tumuone jamaa alafu tuungane, alafu tuone tunafanya nini ili tuendelee na issue ambayo imetuleta. Hili ni kundi moja lenye uhai sana kutoka jiji la Miamba ambalo linafanya poa sana Tanzania. Kundi linaitwa Hypromusic. Then hawa ni washikaji wanaokamilisha hili kundi. Huyu mwamba ni moja kati ya makoraskila ambao wanafanya poa sana kwenye hili kundi la Hypromusic. Jamaa anaitwa Medan TZ, mmoja kati ya watu ambao huwa wanaua kwenye chorus kwenye kila ngoma ambayo wao wanakuwa wanaiachia.
Mimi hardcore, mwenzangu mboga nane, tufanane. Levo zangu na zako abadani hatuendani. Tufanane, mimi hardcore, mwenzangu mboga nane, usiforce tufanane. Levo zangu na zako abadani hatuendani, usiforce tufanane. Mimi hardcore, mwenzangu mboga nane.
Mimi kwa jina kamili naitwa Mohamed Shabani Isa. Umeona katika ile Mohamed, ile MED, zile herufi tatu, ile med mwisho pale, alafu AN ni mwisho wa neno Shabani. Umeona, alafu ile I ni Isa, kwa hiyo ikazaa Medani. Lakini kwa upande mwingine Medani ni kwa tafsiri nyingine ya neno la Kiswahili ni kama vile ulingo. Umeona, yani mimi ni kama ulingo wa sanaa kutokana na deal na music na nini. Kwa hiyo vyote kwa vyote unaweza kutafsiri, lakini Medani kama Medani ni jina ambalo limetokana na ufupisho wa herufi zangu tatu katika majina niliyopewa na wazazi.
Hiki ni chuma kingine kama unavyokitazama, anaitwa Skofidmacha, ni moja kati ya washikaji ambao wana represent miamba ya Rock City Mwanza Tanzania, na wana mikato fulani hivi. Kama unamsikiliza mtu mmoja anaitwa Gaza kutoka kundi la BOB Micharazo, ndo level za huu mwamba.
Dakika mbili libiti ni KO. Mulika mwizi ni sepe na gig money. Kama mapenzi pesa ntadata kwa
Dakika mbili libiti ni KO, mulika mwizi ni sepe na gig money. Kama mapenzi pesa ntadata kwa V money, listen usiforce tufanane. Yani mimi na sound kama mimi, si sound kama mtu, na sound kama Skofidmacha.
Ule unyama kwenye video kama cyborg hivi, ule mkoti uliotoa wapi mzee?
Ah, baba ule mkoti baba uliagizwa kabisa yani ule mkoti sio hapa.
Special order.
Yani sister alianguka nao yani.
Kutoka wapi?
Ah, si unajua tena kwa Madiba Mnyamwezi.
Mbona kama ni mikoti fulani ya Uarabuni ile.
Ah, yani ile pale sister alitoka nao. Ule mkoti ni gumzo. Watu wengi hata Mwanza hapa sijaona kabisa. Yani sijaona. Yani pale mkoti tu wenyewe ulikuwa ni 250,000. Yani kwa ukipiga hesabu ya Bongo na kule ulipochukuliwa. Hivyo yani vitu vingine hivyo 35,000, 60, 70. Kwa hiyo tukipiga hesabu pale kama vile nilikuwa nimevaa kama 300,000 hivi au 400,000.
Huyo jamaa usimjaji tu kwa umbo lake lilivyo, lakini madini yamekaa. Ni moja kati ya watu ambao wana flow za hatari. Yuko na mikato pia kama ya Skofidmacha, na yeye ni mtu wa ngumu nyeusi kwenye hili kundi la Hypromusic.
Wamepotea njia na hii ndo ile one way, hawataweza wajinga wa kompei mziki biashara hip hop mepanda bei na wanyosha kama pass, hip hop never die, rest in peace. Mang'ata wanipate mindo chozi la samaki kwenye maji na nipo chap chiri zaidi ya mwendo wa basi, wameacha kuvuta hewa sasa wanavuta. Hypromusic najulikana kama Abdon IQ au Abdon TZ, Abdon hivyo utakavyopenda hiyo niite inakuwa poa, lakini sana sana Abdon TZ, Abdon IQ, that is good.
Kuna mtu kamisi hapa ambaye kwenye video ya Usifosi kahusika kwenye verse ya kwanza. Kama unavyomtazama huyu jamaa kwenye huu muunganiko sasa hivi ambao tuko nao ni kama hatumuoni. Tuambie sasa Abdoni, huyu jamaa yuko wapi sasa hivi?
QS bro hayupo kwa sababu yani ambazo zilikuwa nje ya uwezo wetu, kwa hiyo hayuko hapa. Kama angekuwepo muda huu ingekuwa kama ilivyo hapa, tungekuwa wanne.
Hawa jamaa kama wanavyoonekana wako watatu sasa hivi, lakini kuna mmoja ambaye hajaonekana. Inawezekana kuna misha ambazo anazifanya, na kikubwa zaidi nilitamani kufahamu walikutana vipi, manake sisi ni vijana, halafu vijana tunaambiwa ujana maji ya moto. Inawezekana ikawa ni ngumu sana kukutana kwa vijana halafu tukatengeneza kitu kimoja ambacho kinaweza kikatengeneza chemistry pia. Sasa walikutana vipi hawa jamaa mpaka wakatengeneza hili chama la wana ambalo linaitwa Hypromusic?
Sisi ni watoto wa mtaa mmoja na tunajuana vizuri na ni majirani vile vile. Kwa hiyo tunafahamiana vizuri, huyu anafanya nini, anafanya nini. Kwa hiyo mwisho wa siku Mr. Kuacha kutulia yeye kwa gari ni kama alivyo tu hivi hivi. Yaani movement zake hazieleweki. Kwa hiyo mwisho wa siku unakutana tu, unakutana na QS labda utakutana naye, utakutana na Meadani TZ, mwisho wa siku utakutana na Abdon au vipi? Tutakimbiza malingi hapo, mishe zitaenda poa tu. Kwa hiyo sisi tulivyokutana kwanza tulikuwa ni majirani, afu ni watoto wa mtaa mmoja. Kwa hiyo sisi kujuana kwetu sio vigumu sana eti kusema sijui huyu alikuwa da sio baba a. Sisi ni wa hapa hapa Mwanza, watoto wa Mwanza. Umeshaelewa? Ni sawa sana Mwanza ukiongea sijui sato sijui nini, afu moto tuliouwasha haupoi na hauzimi kama wa jela. Ushaona jiko la jela linazima.
Oh yeah, kwa chemistry hiyo ni ngumu sana kuja kuvunja hili kundi, lakini pengine mnahisi linaweza kufanya vizuri kabisa na likaleta matokeo pia chanya kupitia kazi za kundi ambazo mnazifanya, au mna kazi pia za mtu mmoja mmoja ambazo mnazifanya ukiacha mbali kazi za kundi.
Mimi kama mimi naimba Bongo Flava, au sio bwana, na track zangu mimi kama mimi, pia wenzangu hapa wazee wa kuchana ngumu nyeusi, au sio bwana, wana track zao, au sio? Lakini yote kwa yote tulikaa tukadiscuss, tukasema kwamba watu wanahitaji flavor kwa sababu mji wa Mwanza naona kama hatuoni kundi sasa hivi ambao linasumbua kama Hypro.
Lakini pia tumekuwa na malalamiko kuhusu production zetu. Mara kadhaa wasanii mnazisema sana hizi recording studios ambazo zinapatikana mikoani pia. Sasa wewe kama Skofidmacha unaamini nini kupitia hawa producers ambao wana produce kazi zenu ambazo mnazifanya? Yaani wafanye nini ili ifikie wakati pia tuziheshimu hizi production ambazo zinapatikana kwenye mazingira ambayo sisi tunahitaji kukuza na kufanya mziki uende mbele zaidi?
Producer unajua so anafanya tu ngoma, tunatakiwa tuisikie. Kumesha so. Yaani kufanya ngoma sio tatizo. Maproducer wengi sana wanafanya ngoma hata 100. Ila je, zimesikika ngapi? Zimepita ngapi? Je, umetoa wangapi? Umeona bana? Kwa hiyo kinachotakiwa wewe, tunaangalia, je, nimesikia ngoma ya fulani leo, labda zimepita wiki mbili nimesikia tena katoa ngoma nzuri hivyo yani, lakini sio kwamba tu anatoa tu ngoma tu zinaenda tu mtaani basi. Mimi naamini maproducer wapo, ila sio yani wapo, ila wanaofanya vizuri ni wachache.
Nilisikia kwamba idea ya Usifosi ilitoka kwako Abdon. Hem, tuambie mchakato ulikuwaje mpaka Usifosi kaja kuwa project kamili?
Hii issue bana, hiyo siku nakumbuka tulikuwa tuko ghetto maskani, yani tunaelewa. Tuko maskani ya Hypro pale, tuseme makao makuu ya Hypro. Au vipi? Sasa nimekaa mimi nini? Nikaa nishika zangu peni nikasikia biti kuna gonga, au sio? Nikapita kwanza nikasema wamba walikuwa wako nje afu mimi niko zangu niko ndani. Nikatoka nje nikamshtua, njoo msikilize hii issue, nikamshtua bro hapo.
Eh bana bro, kusikiliza janja mbona pita vizuri hivi. Hii ni issue kabisa ambayo inaeleweka, kwa hiyo inabidi tufanye kitu au vipi? Kama vile ni Mungu tu, si useme ni nini. Meadani TZ akaichoma ndani, alipochoma ndani mule, eh bana, huyu mtu ni hatari. Au sio hatari peke yake, Hypro ni hatari mwamba, au sio? Shangaa chorus moja inapigwa chorus hatari mno. Ndio ikafanya mistari mingine iongezeke kwenye hii verse yangu ambayo nilikuwa nimeiandika nusu. Ndio issue ikakamilika.
Na Scofield, wewe mchango wako ni nini sasa wakati harakati za kuikuza na kuitengeneza hii idea ya Usifosi ili ije kuwa project kamili, mchango wako ulikuwa ni upi kwenye idea kwanza? Achana na mchakato mzima wa kuitengeneza ngoma mpaka ikawa kubwa zaidi. Kwenye idea tu kwanza, manake tunaanzia kwenye idea alafu tunakwenda kwenye vitu vingine. Kwenye idea mchango wako ni nini hasa Scofield?
Kwa jamaa alivyokuwa anaimba na nini, akawa kuna lines fulani hivi anazipita hivyo design hiyo. Nikamwambia bana, hii issue mbona kuna watu wanapenda sana kufanyaje? Kufananisha watu yani, unaona? Kwa hiyo tufanye kama design hiyo, na jamaa hapa akawa anapita melody fulani hivi kabla hajaweka maneno. Sasa ile wakati anaweka maneno si nini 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 nini, nikamwambia mkali sana kwenye makoras. Kwa hiyo akawa anaweka sasa vile vitu, usiforce tufanane, si nini yani tukamwambia sasa hiyo nyimbo ndio inatakiwa hiyo iitwe hivyo, yani usiforce tufanane. Kwa hiyo nyimbo kabisa itokana na huyu, afu pili chorus Mnyamwezi, ndio tukadondoka sasa verse sasa pale tukaanza kuandika sasa.
Okay, project imetoka na tumetazama video yenu ni kali kama inavyoonekana pia na wewe ambao unatazama sasa hivi ni kama unavyoitazama, quality kali, yani mazingira fulani ambayo yanawakilisha pia mkoa wa Mwanza vizuri. Sasa hii project yenu mnaitazama wapi? Manake tayari sasa hivi tumeshaigeuza kuwa biashara.
Kazi yenyewe inajieleza, kazi ni nzuri. Au vipi? Yaani matarajio tunayotegemea hapo ni matarajio mazuri tu. Au vipi? Kama mwanamke mrembo tu mzuri lazima aolewe, sio achezee chezewe tu, afu mrembo tabia na nini. Kwa hiyo mule video ni kali nini, yani muonekano useme video ni kali, watu wenyewe ni wakali, Hypro ni kali.
Na maisha yenu yote yamekuwa ni muziki tu ama kuna vitu vingine pia ambavyo mnajihusisha navyo?
Sio kwamba tunafanya mziki tu, tuna mishi zetu zingine na pia sisi ni wajasiriamali. Hypro Music ni kama family, lakini hii family wale watu ambao tuko humo ndani, kila mtu ana michongo yake, afu tuko watu wengi, sema tu ambao tuko hapa tunawakilisha kwenye hii industry ya mziki ni kama hao ambao unatuona hapa na mwingine ambaye hatuko naye kwa sasa kwa sababu ya vitu ambavyo viko nje ya uwezo wetu.
Mbali na muziki ambao mnaufanya, pengine Hypro kama kundi lina issue gani zingine ambazo zinaendelea ndani yake? Manake inawezekana pia kuna vitu vingi sana ambavyo vinafanyika ukiachilia mbali muziki ambao mnaufanya. Pengine kuna vitu ambavyo tunaweza kuvifahamu ambavyo vinafanyika ndani ya kundi la Hypro Music.
Kuna vitu mbalimbali vipo ndani ya Hypro. Tumeanza kwanza na music, au sio bwana? Sisi watu wa music tumejaribu kupambana kuonesha vitu gani vinakuja, lakini watu watarajie kabisa Hypro Music kuna watu wa kudance, au sio? Kuna watu wa maigizo, umeona, kuna watu wanafanya modeling, umeona vitu kibao. Ina maana pia kuna tour zetu ambazo zitakuja baadaye, umeona zile tour kuna watu watapata nafasi ya kudance. Kama una talent ya kudance, Hypro Music pia itakubeba, kwa sababu sisi tunafanya mziki, au sio bwana? Na mziki yani ni kama mboga inahitaji viungo, kitunguu, nyanya, nini, utahitaji madensa, mamodo na nini, vitu kama hivi hapo. Ina maana kupitia crew yetu na imani kabisa kuna watu wanaweza kupata nafasi zao kuonesha vitu vyao katika maisha na ikawa mwanzo wa mafanikio.
Hivi Abdon, unafahamu nini kuhusiana na kitu kinaitwa kiki kwenye muziki?
Kwanza kiki mimi kwangu mimi siamini na sitegemei kiki kwenye kazi yoyote ile, hata Hypro yenyewe sidhani kama naitegemea hiyo issue au vipi. Ambacho tunakitegemea sisi ni mziki mzuri, tufanye kitu kizuri, kitu kizuri kinakufikisha mbali. Hizi kiki zinaisha.
Oh yeah, ni wasanii wachache sana ambao hawaamini kupitia kiki kwenye mziki, manake tumeona mziki sasa hivi wa Tanzania umetawaliwa na vitu vinaitwa kiki, lakini umetazama na umesikiliza pia kitu ambacho amekizungumza Abdon kuhusiana na mtazamo wake kuhusiana na masuala mazima ya kiki. Sasa Hypro Music tunatamani kufahamu pia kama iko under management au mnapambana tu kibingwa.
Kitu kimoja ni kwamba Hypro Music kama Hypro Music haina management, au sio bwana? Hakuna mtu anayetusimamia kama alivyoongea mwanzo pale Abdon kwamba sisi tuna chemistry tukiwa kitaa, au sio bwana? Kwa hiyo ni mawazo ambayo tulikaa Wana tukajadili kwamba inakuwaje mambo ya kusubiria kwamba tuna management mpaka tupate management ndio twende, umeona? Muda unakwenda, au sio bwana? Sasa ikabidi tu tuamue bwana, hebu sisi wenyewe yani tujipige kifua, au sio bwana, tuhakikishe tunafanya kazi, tufanye kazi nzuri, au sio tu hivyo kwa kuungaunga, tufanye video kali, au sio bwana, tupush kazi. Na imani hizo management zitatuona. Kwa hiyo tukaamua kwamba tufanye kazi zetu, au sio bwana, tuzifikishe mbele, au sio bwana, kwa mashabiki wetu. Mashabiki wajue kabisa tunafanya kitu gani, Hypro ni nini, umeona? Vitu kama hivi hapo, na imani kabisa kwamba kupitia kazi zetu watu wameona talenti zetu, umeona.
Okay, that is good. Mnawaambia nini sasa mashabiki ambao wanafuatilia kazi zenu? Inawezekana ikawa ni hii project ambayo inaitwa Usifosi, lakini pia inawezekana ikawa ni kazi zenu zingine ambazo mliwahi kufanya kipindi cha nyuma. Mnawaambia nini mashabiki zenu?
Wapenzi tu wanao support music industry nzima, mashabiki zetu wakae tu, yani sasa hivi hatutawaangusha. Kwa hiyo sasa hivi ni back to back. Kitoka kundi ataingia Meadani, kutoka yeye ataingia, yani sasa hivi yani hatupoi kiufupi, yani tuko package.
Kumekuwa na platform nyingi sana sasa hivi ambazo wasanii wanazitumia kwa ajili ya kutangaza kazi zao, lakini pia kufanya ukaribu na mashabiki ambao wanaweza wakafuatilia chochote ambacho kinaendelea na msanii husika. Sasa platform zenu zinafahamika vipi ili watu pia waitazame video yenu ya Usifosi, lakini pia wazidi kufahamu kwamba Hypromusic ni watu gani na wanafanya nini na wako wapi?
Cha msingi tu hapa naweza nikamwambia mashabiki zetu kwamba tumeachia kazi mpya inaitwa Usifosi. Audio imefanywa na producer Jetman Dizano, au sio bwana, unaweza kumuita Jetman, au sio? Studio zinaitwa Remarkable Sound. Video amefanya director The Make Videos. Video yetu tayari tumeiachia na audio pia tumeiachia, inapatikana katika platform zote. Sisi watu watatu tuliopo hapa, au sio bwana, kila mtu ana akaunti yake ya YouTube, au sio bwana. Mimi na akaunti yangu kama Meadani TZ. Kwa hiyo ukienda pale nini unaweza ukacheki video, ukasubscribe, ukacomment, ukalike, au sio bwana. Ukienda kwa Meadani kwa mzee nani Abdoni TZ pale utaikuta video, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Pia kwa Skofidmacha pale, Skofidmacha anatumia nanili akaunti yake ya YouTube kama Hypro TZ, au sio bwana? Kwa hiyo ukienda pale Hypro TZ pia utaikuta video yetu. In short ni kwamba tunaomba tu support zao za kutosha, au sio? Kwa sababu bila wao hatuwezi kufika mbali. Alafu pili tunaomba katika media hizi na nini, au sio bwana, waendelee ku request kazi zetu ziweze kushika nafasi tofauti tofauti katika media tofauti tofauti, vitu kama hivyo, na tunawaahidi hatutawaangusha kwa sababu tumejipanga na tuna project kibao itakuwa ni back to back.
Hawa ni washikaji ambao tunawatengeneza kwa Mwanza, watakuja kuwa top up kwenye game ya Bongo Flava. Umeona bwana, kundi lao linaitwa Hypromusic, lakini wako na kazi za mtu mmoja mmoja pia. Umeona bwana, tumetoka nje, tumetazama movement, lakini pia tumeona vitu ambavyo watu wana support kazi ambazo wanazifanya, lakini wanaeleweka vipi kwenye mitambo wanakaa. Tutarudi kwao tena siku nyingine kwa ajili ya kufanya vitu vingine vikubwa zaidi, manake mziki wa hip hop sio nyumbani tu, inabidi pia wawanie matuzo makubwa, tuwaone pia kwenye matuzo kama BET na sehemu zingine. Umeona eh? Tarudi kwa ajili ya kuzungumza issue kubwa kama hizi. Yes, hii ni Mwanza Digital.